Sehemu ya 10 sote tunahitaji kujua ni kitu gani kilimtokea Dino Mahumba mara baada ya kuwa sasa yuko uso kwa uso na Kapteni Chui Mchafu. Nikukumbushe tu kwamba Dino Mahumba ni moja kati ya wale vibopa sita kwenye kundi la kina Ganza wanaotafutwa kwa udi na uvumba na Kapteni Chui Mchafu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni msimu wa pili. Tumetoka kusikiliza sehemu ya 9 na sasa hii ni sehemu ya 10 ya Kiapo cha Damu season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Utampata kwa 0717 924 403. Simulizi hii yote inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, ikiwa msimu wa pili tuko sehemu ya 10 na msimu wa kwanza sehemu zote 20 ziko hapa. Unaweza kuzisikiliza hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Pale pale kwa kitendo cha haraka sana Dino akaelekeza bastora kwa Kapteni Chui Mchafu aliyekuwa mita 1.5 mbele yake. Ilikuwa ni kwa lengo la kumcharaza risasi pale pale, lakini haikuwa vile. Kitendo cha zaidi ya haraka yenyewe, Chui Mchafu ni kama alipapasa mikono ya Dino hivi. Nadhani hii sijawahi kabisa kukuambia inaitwa vipi, kwa sababu Kapteni Chui Mchafu alikuwa na haraka isiyokuwa ya kawaida. Kwa Kijapani wanaitwa shuti uke, yani kujilinda na silaha. Fumba na kufumbua, tayari bastola ya Dino Mahumba ilikuwa hewani. Ile tu Dino anaendelea kuitazama bastola yake hewani, alikutana na ngumi nzito sana shingoni iliyomchamanda koo lake na kufanya jinsi kama amemeza moto hivi. Kiulaini Kapteni Chui Mchafu alibadilisha kisu chake kutoka kwenye mkono wa kushoto na kukiweka kwenye mkono wa kulia, na kisha alidaka bastora na kuwatazama vijana wawili ambao walikuwa wanakimbia kuelekea mtaani, na kisha alitabasamu kwa akiwa anaelekeza bastora yake upande ule. Ikafuatia milipuko mingine miwili ambayo iliachana sekunde mbili tu, na huku wale vijana walikuwa wanaanguka kama viroba na kujishika miguu yao kwa maumivu tu. Jenson akamtazama Dino Mahumba ambaye alikuwa anaugulia tu maumivu ya ngumi ile ya shingoni. Hii sasa ni salamu kwa wenzako. Waambie aliyembaka Kidawa aende kujisalimisha mwenyewe polisi. Bwana Dino alielewa vyema maana ya yale maneno ya yule mtu, japo sauti yake ilikuwa ni kama roboti, lakini alikuwa ameelewa vizuri. Na kabla hajasema lolote akashtuka akiwa anapigwa ngumi nzito ya usoni ambayo ilimfanya aone giza tu, huku mwili ukikosa nguvu kabisa. Hapo kwa mbali akasikia mungurumo wa gari likiwa linaondoka, na wakati ule ule pia kuna mungurumo mwingine wa magari yalikuwa yanaingia katika eneo hilo, na hapo ndipo Bwana Dino alikata moto kabisa. Bwana Kidubu akiwa ofisini kwake huku akiwa na uhakika kabisa kwamba jamaa zake akina Ganza walikuwa wameshahamisha mzigo, mara akapokea simu kutoka kwa huyo huyo Bwana Ganza. Bwana, nashukuru sana ise, tumefanikiwa kuhamisha mzigo vizuri kabisa, alizungumza vile Bwana Ganza mara baada ya kusalimiana na Bwana Kidubu, mtu mwenye dhamana ya kuhakikisha na kusimamia matukio yote ya kihalifu yanafanywa upelelezi kwenye mkoa mzima wa Ruvuma. Na kuaminia sana Bwana Ganza, na ndio maana mimi nakujulisha mapema kusudi mambo yenu yaende sawa, alizungumza vile Kidubu kwa akiwa anaacha kicheko cha ushindi. Kwa usifanye makosa kabisa kwenye mambo kama haya kaka, alizungumza vile Ganza kwa kujisifu hivi, huku naye pia alikuwa anacheka kicheko cha ushindi kweli kweli, na kisha akaendelea kusema, lakini kaka, kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada wako. Kuna picha ya mwanamke fulani hivi nitakutumia kwenye WhatsApp. Naomba huyo mtu afanywe uchunguzi mapema, kama ni yeye tunayemuhisi ama sio yeye, na kama ni yeye pia anapatikana wapi na anafanya shughuli gani, alizungumza vile Ganza, na kisha alikubaliana amtumie hiyo picha kwa njia ya WhatsApp pamoja na maelezo. Inspekta Christina Benson alikuwa na gari mbele kabisa la polisi. Alikuwa anaongoza msafara huu wa magari mawili ya polisi aliyokuwa katika spidi kali sana. Tina muda wote alikuwa anawaza jina la yule mwanamke ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba anaitwa Queen. Inawezekana akawa ndiye yule aliyebakwa miaka 12 iliyopita eh? Alijiuliza vile Tina, huku msafara wake ukiwa na chanja mboga tu. Na kama ni yeye, ni kwa nini awepo kwenye nyumba ya zamani ya mtu ambaye alimbaka? Ilikuwa ni swali la pili ambalo Tina alikuwa anajiuliza kwamba kama yule Kidawa ndio yule aliyebakwa na Yasoni, sasa kwa nini aendelee kukaa kwenye nyumba ya mbakaji wake pale pale? Tina alikuwa anajiuliza maswali ambayo hakuweza kabisa kujipatia majibu. Na marehemu Velo pia alikuwa anafanya kazi pale pale.
Na alibakwa na mtu ambaye alimbaka kidawa pia miaka iliyopita. Aliendelea kuwaza Valentina ambaye sasa alikuwa anashuhudia milio ya risasi. Hapo msikilizaji, ni wakati ule Dino alipokuwa anajaribu kumshambulia Captain Chui Mchafu. Umesikia hiyo afande? Aliuliza pale dereva ambaye alikuwa anapunguza mwendo kukata kona upande wa kulia kuingia njia ya vumbi iliyokuwa inaenda kwenye shule ya viziwi. Pale pale wakasikia tena milio mingine ya risasi. Punguza mwendo, kuna mashambulizi ya risasi, alipiga kelele Valentina ambaye alikuwa ameshaanza kushikwa na kauoga fulani hivi. Dereva alikandamiza breki ya gari ile na kisha gari lilipunguza mwendo. Alitoa gia nambari 4 na kuja nambari 3. Alianza kutembea taratibu huku gari la nyuma liko linafanya vile vile pia. Na wakati ule pia ndio wakati ambao walisikia milio miwili ya risasi ambayo ilikuwa imeachiwa sekunde 3 hivi zilizopita. Hapo alizidi kupunguza mwendo huku akiwa anaona wananchi wakiwa wanachungulia mbele tu kule ambako tukio lilikuwa linatokea. Kwa tahadhari kubwa sana wakazidi kusogelea eneo la tukio ambalo sasa walikuwa wameshalikaribia. Na wakati ule ule pia walikuwa wanapishana na gari BMW jeusi lilikuwa linatoka upande wa eneo la tukio ambalo sasa walianza kuliona. Tina kalitazama lile gari kwa makini kweli kweli, na kwa kupitia kioo chake cha mbele akamwona mtu aliyekuwa amejiziba na kipande cha ngozi ya chui usoni mwake akiwa amebakiza macho tu, ambaye naye pia ni kama alikuwa anamtazama hivi. Tayari tumeshachelewa, alizungumza Valentina huku akiwa anageuka kulitazama lile BMW jeusi ambalo sasa lilikuwa limeshapita na sasa lilikuwa linapishana na gari la nyuma la polisi. Nini tena fande? Aliuliza vile dereva huku naye pia akiwa anageuka kulitazama lile gari. Muuaji mkubwa ndio huyu ambaye anapita na hilo gari hapo, alizungumza Valentina huku bado akiwa anatazama lile BMW jeusi ambalo sasa lilikuwa linapishana na gari lile dogo nyuma ya lile gari la polisi. Na ndipo sasa Tina alipoliona lile gari la rangi ya blue Toyota Nadia nyuma kabisa ya gari la polisi. Na huyu naye amefuata kitu gani huku? Alijiuliza Valentina mara baada ya kulitambua gari la Inspector Daniel. Vipi afande, nisimame? Aliuliza vile dereva ambaye alikuwa ameshaanza kuogopa tayari ile milindimo ya risasi, na sasa alikuwa anamsikiliza afande wake Tina ambaye alimwagiza mambo mawili tofauti. Ongeza mwendo kwenye tukio, alizungumza Valentina huku akiwa anageuza uso wake kutazama mbele tu. Tumeshafika tayari afande, alizungumza vile dereva na huku alikuwa anasimamisha gari. Ni kweli tayari walikuwa wameshafika katika eneo la tukio, na hapo Tina alitumbua macho kutazama kile ambacho kilikuwa kinaonekana mahali pale, ambapo alikaribishwa na mlio mkali wa honi. Wakati ule nyuma kabisa msafara huu, Inspector Daniel mara baada ya kupishana na BMW jeusi alikumbuka kwamba liliona liko linafuatilia lile gari ambalo lilikuwa linatoroka na mzigo wa madawa ya kulevya pale hotelini. Na pale ndipo Daniel alipopata akili kwamba gari hili ndio lilikuwa ni gari la Captain Chui Mchafu, maana lilionaga siku ile usiku pale hotelini, siku ambayo Ganzi alivamia ofisini kwake. Na pale ndipo Daniel akatamani kujua kwamba huyu mwenye gari hilo alikuwa ni nani, na hapo ndipo wazo la kulifuatilia gari hilo BMW likamjia Daniel. Lazima nijue wewe ni nani, na kama wewe ndio jinsi ni dereva taksi bubu, basi lazima uoze jela kwa mauaji yote ambayo umefanya, alijisemea vile Daniel huku akiwa anageuza gari haraka kulifuatilia gari lile la Captain Chui Mchafu. Tina kwa macho yake aliweza kuona watu wawili watatu wakiwa wamelala chini. Wawili walikuwa wanaugulia maumivu na mmoja alikuwa ametulia tu, ungesema kwamba alikuwa amezimia kama sio kufa kabisa. Wakati ule ule pia kulikuwa na magari mawili, moja lilikuwa linapiga kelele za honi na huku kioo cha mbele kilikuwa kimepasuka. Wakati Tina bado ameduaa tu kushangaa mazingira waliokuwa wameyakuta. Askari wengine wakiongozwa na sergeant walishuka kwenye magari, waligawana kuzunguka eneo zima na kisha kulikagua, na huku watu walikuwa na silaha SMG mkononi mwao. Afande, hili gari ndio lile ambalo lilikuwa limeondoka pale Makema Kuluga Moti lile wakati sisi tulikuwa tunaingia, alizungumza vile dereva. Hapo ni kama Tina aligutuka kutoka kwenye wengi hivi, alishtuka na kisha kuchoma bastola yake na kusogea pale ambapo alikuwepo sergeant pamoja na askari kama watatu hivi ambao hawa walikuwa wamelisogelea gari lililokuwa linapiga kelele za honi tu. Alipolisogelea yeye pamoja na wenzake, wakaona mtu mmoja akiwa ametobolewa kichwa kwa risasi, na huku alikuwa ameegemea tu steering ya gari hiyo na kukandamiza honi huku bado ikiwa inaendelea kunguruma. Yaani shetani huyo kashachukua roho za watu tayari hapa, alizungumza Valentina huku akiwa anawashangaza wenzake. Haya, kagueni magari yote kama kuna mzigo ambao tulikuwa tunaufuatilia, alizungumza Valentina. Na hapo askari waligawana magari na eneo lote kwa ujumla, na mara baada ya dakika 10 hivi tayari walikuwa wameshapata begi la dawa za kulevya pamoja na kuwapata wale vijana wawili ambao walikuwa wametandikwa risasi za mguu tu.
Hapo Tina ndipo aliposhangazwa sana na kitendo cha kumkuta pale mzee Dino Mahumba, mtu mwenye heshima zake, eti yupo katika eneo la tukio kama lile, na kwa alikuwa kazimia na bastora ikiwa pembeni tu. Mbebeni na huyo mzee aliyezimia hapo pamoja na majeruhi wote kwenye gari yangu. Halafu huyo marehemu awekwe kwenye gari hilo hapo, na magari hayo mawili lazima yapelekwe kituoni. Askari wawili wenye uwezo wa kuendesha magari basi wafanye hivyo, alizungumza vile Tina, na amri yake ilitekelezwa mapema tu mara moja. Kama kawaida, raia wema wakajichukulia video pamoja na picha za tukio, na huku alikuwa anashangazwa na uwepo wa Bwana Dino Mahumba pale, ambaye huyu ni tajiri mkubwa sana mwenye heshima kubwa sana katika mkoa mzima wa Ruvuma. Safari ya kuelekea mjini sasa ilianza. Tina alikuwa anaongoza msafara kama kawaida yake, na begi la dawa za kulevya walikuwa nalo, na huku alikuwa anapiga simu kwa staff officer na kumpatia mrejesho, yani feedback ya kazi ambayo alikuwa amepewa. Ilikuwa ni kazi ya kufuatilia madawa pale Makuluga Motel. Alikuwa anamsimulia jinsi walivyoingia pale Makuluga na kupishana na mzigo ambao ulikuwa unahamishwa. Na alimsimulia pia jinsi walivyokuwa wanaingia pale Makuluga Motel na kupishana na mzigo ambao ulikuwa umeshaanza kuhamishwa tayari. Lakini tukapata taarifa za kuhamishwa kwa mzigo huo kutoka kwa kile chanzo chetu cha mwanzo, alizungumza vile Tina akiwa anaendelea tu kusimulia jinsi walivyoelekea Luhuiko ambako huko walipokelewa na milindimo ya risasi, na huko alikuwa anapishana na mtu ambaye walimshuku kwamba alikuwa ni Kapteni Chwe Mchafu. Akaeleza pia jinsi walivyokuta pale katika eneo la tukio na kwamba wamefanikiwa kukamata begi lenye dawa za kulevya pamoja na watu sita, mmoja wapo akiwa ni marehemu. Tina kusita pia kueleza kwamba walistaajabu kumuona Bwana Dino Mahumba kwenye tukio hilo. Sasa hao majeruhi pamoja na marehemu wapelekeni hospitali ya mkoa, wote wawe chini ya ulinzi mkali, na kisha huo mzigo wa dawa za kulevya ufikishe hapa polisi headquarter haraka, alizungumza pale staff officer. Mara baada ya kusalimiana na mtu ambaye mwanzo alizania kwamba labda atakuwa ni mteja wa chakula tu, japo muda wa chakula ulikuwa bado haujafika, Bi Selina akamkaribisha yule kijana kwenye kiti, na kwa Mama Tina alikuwa anamtazama tu kwa umakini sana yule kijana ambaye alipoulizwa atakula chakula gani akazungumza, hapana, muda wangu wa kula bado. Mimi nipo hapa kukupatia pole tu kwa tukio ambalo lilikukuta jana, alizungumza vile yule kijana ambaye alikuwa ni Inspekta Mchopa mwenyewe. Hapo Mama Tina akamkata jicho kali Bi Selina ambaye aliliona kabisa lile jicho la Mama Tina na akajua kwamba lilikuwa linaashiria kwamba awe makini sana katika maongezi. Ni tukio gani baba ambalo unazungumzia? Aliuliza vile Bi Selina huku akiwa anaonyesha mshangao kweli kweli. Mchopa akatabasamu kidogo. Najua utashangaa kidogo nimejuaje kwamba jana umetokewa na tukio. Nadhani sijajitambulisha kwako, alizungumza vile Mchopa huku akiwa amejawa na upole wa kinafiki kweli kweli. Bi Selina pamoja na Mama Tina walitulia tu kuendelea kumsikiliza Mchopa. Mimi naitwa Hamisi Mchopa, ni afisa wa polisi upelelezi. Tumeshtushwa sana na tukio la jana la askari wa bandia waliojifanya wanataka kukuhoji na mwisho akatokea msamaria mwema kukusaidia, alizungumza vile Mchopa kwa sauti ya kirafiki iliyojaa busara za kinafiki. Hapo Bi Selina na Mama Tina walitazamana. Mama Tina akamkonyeza tena Bi Selina. Ilikuwa ni ishara ya kwamba aache kabisa kujieleza kwa huyu jamaa ambaye alikuwa anajifanya ni polisi mpelelezi. Baba, au inawezekana kwamba utakuwa umenifananisha tu? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya upole huku akiwa anamtazama Mchopa ambaye alicheka kidogo na kisha kumtazama Bi Selina. Siwezi kukufananisha kabisa Bi Selina. Na kufahamu vyema kabisa. Miaka mingi nimekuona ukiwa hapa tunafanya biashara ya chakula, alizungumza vile Mchopa kwa sauti ya utulivu na kutulia kidogo na kisha kaendelea. Swala lile limelishtua sana jeshi la polisi na limesikitishwa sana na tukio hilo. Yaani RPC amefikia kiasi cha kusema kwamba angemjua mtu aliyekusaidia ungempatia zawadi kubwa sana kwa uzalendo aliofanya, alizungumza vile Mchopa. Na hapo akina Mama Tina pamoja na Bi Selina walitazamana tena. Safari yao kwa wamekonyezana, lakini walitazamana tu kwa mshangao na kitendo hicho Mchopa alikiona na akaamua kukandamiza pale pale kwa kuendelea kuzungumza. Yaani nimewasikia kabisa wakiwa ofisini kwenye kikao chao leo asubuhi. Wanazungumza kwamba kama ungemjua aliyekusaidia jana, hakika ungempatia zawadi kubwa sana, kwa sababu anaonekana kwamba ni Mtanzania mzalendo ambaye anapinga kabisa uhalifu. Hapo Mchopa alitulia tena. Safari ya Mama Tina ndiye aliyedakia kuzungumza. Kwa hivyo wewe umejuaje kama Bi Selina ndiye aliyetekwa na hao polisi wa bandia? Na ni kwa nini kama mliwaona msingewakamata?
Aliuliza vile Mama Tina. Hapo Mchopa aliingiwa na kigugumizi cha kujibu, lakini akajifanya na tabasamu hivi. Unajua mama, sisi na polisi tuna wapelelezi wengi sana, kwa hivyo kila tukio lazima tulipate, alizungumza vile Mchopa. Kwa hivyo kijana, wewe ulikuwa unahitaji nini? Maana umeshaambiwa kwamba sio huyu aliyetekwa hiyo jana, lakini nyinyi ndio mnawajua mliowapa nguo zenu wajifanye mapolisi kusudi wateke watu. Maana kama sio nyinyi, sasa nguo zenu wamezipata wapi? Alizungumza vile Mama Tina kwa sauti fulani yenye vichembe-chembe vya jeuri hivi, na huku alikuwa anaandika ujumbe fulani kwenye simu yake. Kuna mtu anajiita Mchopa na mdadisi sana mama yako hapa kuhusu tukio lile la jana. Aliandika vile SMS ile Mama Tina na kisha alituma kwenda kwa Jensen, na kumchopa alikuwa anamkata jicho la pembeni tu Mama Tina. Bi Selina kaliona lile jicho na kugundua kwamba kumbe nia ya kijana huyu haikuwa ni nzuri kabisa. Unajua pale ambapo unapojifanya kujua sana, unaweza kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu wanaohisiwa kushiriki utekaji wa huyu mama jana. Alizungumza vile Mchopa kwa hasira kweli kweli. Na wakati ule ule pia akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa ni Kidubondo alikuwa anampigia. Alipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Halo afande. Alisikika Mchopa akiwa anaitikia vile mara baada ya kupokea simu ile. Alafu mara baada ya hapo akasikia akiwa anaitikia tu. Ndio afande, bado nipo. Ndio afande. Alisikika vile Mchopa akiwa anaitikia tu na kisha kuinua uso wake kumtazama Mama Tina huku simu yake bado ikiwa sikioni. Ndio afande. Alizungumza vile Mchopa, na alikuwa anainuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia pale kwenye mgahawa, na kwa kina Bi Selina walikuwa wanamsindikiza tu kwa macho, na wakati walipokuwa wameona ameshatokomea zake, walicheka kwa pamoja na kisha kugongeana mikono. Mjinga sana huyo. Na akawape salamu aliyomtuma kabisa. Alijisemea vile Isabela au Mama Tina. Wakati ule ule pia kuna ujumbe ulikuwa unaingia kwenye simu yake Mama Tina. Inspekta Daniel mara baada ya kugeuza gari yake na kuanza kuifukuzia BMW jeusi ambalo alikuwa anahisi kwamba lilikuwa ni la Captain Chui Mchafu, akaliona ile gari lilikuwa linatokomea kwenye kona moja katika ile barabara ya vumbi. Daniel akaongeza mwendo kulifukuzia gari hilo. Ni kweli alifanikiwa kulisogelea kabisa kabla halijagusa barabara ya lami, na akawa nyuma ya gari hilo akiwa anasubiri apate sehemu yenye nafasi kusudi alipite hilo BMW jeusi na kwenda kulizuia mbele kusudi lisimame. Na sehemu hiyo aliyokuwa ametegeshia kwamba lazima lizuie ilikuwa ni kwenye maungio ya barabara ya lami. Na kwa bahati nzuri alipofika kwenye barabara ya lami, Daniel akaona kikwazo ambacho kingeweza kumzuia kabisa dereva wa BMW asiweze kuingia barabarani. Yani kulikuwa na gari kubwa lenye tela lilikuwa linakuja kutokea Mbinga, lilikuwa linaenda mjini kwa spidi ya wastani, na pia kulikuwa na basi dogo la abiria lilikuwa linatoka mjini linaenda Mbinga. Hapo Daniel akajua kabisa kwamba lazima BMW lisubiri magari hayo yapite, ndipo aliingia katika barabara ya lami. Daniel akiwa anakanyaga mafuta kusudi akalizuie gari hilo kwa mbele, huku gari la mizigo likiwa mita chache kulia kwao linakuja kwa spidi. Daniel akashangaa sana kuona lile BMW jeusi lilikuwa linaingia barabarani kwa spidi ya ajabu. Ilikuwa ni mita chache tu mbele ya gari kubwa. Yaani kama dereva wa BMW angekuwa ni mzembe kidogo tu, basi gari la mizigo lilikuwa linapita naye. Hapo Daniel hakuwa na ujanja tena. Alikuwa anasubiri tu lile gari la mizigo lipite kusudi naye aingize gari barabarani na akanyage mafuta. Na akafanikiwa kulipita lile gari la mizigo, lakini alipotazama mbele kutazama lile BMW lilikokuwa linaelekea, akaliona tu likiwa linapotelea mbali kama mita 800 hivi. Daniel akatabasamu tu peke yake. Aise, kweli huyu ni Captain Chui Mchafu, alijisemea vile Danieli. Na huku bado tu alikuwa amekanyaga mafuta kwa nguvu na kulifanya gari lake likimbie spidi ya mita 120 kilomita kwa saa. Lakini licha ya kwenda mwendo ule wa kasi na kuweza hata kuona dalili ya uwepo wa gari la BMW jeusi mbele yake, lilikuwa limeshatokomea kitambo tu. Kumbe wakati ule pia Jensen alikuwa ameshagundua kwamba kuna gari lilikuwa linafuata, naye akaamua kukimbia waziwazi tu, na sio kwamba alikuwa anamuogopa kwamba atamkamata huyo Danieli. Hapana, Jensen hakutaka kabisa kumwangamiza mtu ambaye hakuwa na hatia. Jensen ambaye alishayanasa mahojiano ya Mchopa pamoja na kina Bi Selina aliendelea tu kuongeza mwendo huku akiwa anaendelea kusikiliza hadi pale ambapo Mama Tina alipomtumia meseji naye akamjibu. Nimeshamsikia tayari, lakini muwe naye makini sana. Mimi naenda kubadilisha gari kusudi nimpeleke mama gerezani, lakini wewe usiwe karibu kabisa na mama. Wataanza kukufuatilia ili wajue wewe ni nani.
Jensen aliandika meseji ile na kisha kumtumia Mama Tina, halafu akaongeza mafuta kukatiza mjini na kuelekea mashariki mwa mji wa Songea. Mara baada ya kuzungumza na Inspekta Mchopa, Bwana Kidubu akiwa pale ofisini kwake bado alimtumia Mchopa picha za Mama Tina ambaye alisema kwamba alikuwa amemuona na Bi Selina pale mgawani, kusudi Bwana Mchopa athibitishe kama ndiye aliyemuona ama alikuwa ni mwingine. Mara baada ya dakika mbili Mchopa akarudisha majibu kwamba ndiye aliyekuwa amemuona akiwa na Bi Selina. Hapo Mchopa akapewa jukumu la kumfuatilia mama huyu ambaye inasemekana kwamba alishafariki dunia miaka mingi iliyopita. Mchopa akapewa jukumu la kuhakikisha kujua huyu mama wapi anapokaa na anaishi na nani vile vile. Nenda pale Kalakana na mpigia simu transport officer wa zamu akupatie pikipiki moja na atakujazia mafuta kwa ajili ya kazi hiyo ya kumfuatilia tu mama huyu. Alielekeza vile Kidubu ambaye mara baada ya pale huku akiwa anatumia cheo chake alipiga simu kwenye kitengo cha ufundi wa magari na utunzaji wa magari ambapo wao walikuwa wanapaita Kalakana. Alizungumza na afisa ambaye alikuwa anahusika na utoaji wa magari na pikipiki kwa siku ile ndani ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Akamweleza juu ya ujio wa Inspekta Mchopa kutoka polisi CID na alimwambia kwamba anakuja kuchukua pikipiki moja kwa ajili ya kazi maalum. Ile Kidubu tu anamaliza kutoa ujumbe ule, akasikia simu ya mezani kwake inaita. Alipokea na kisha kusikia mtu akiwa anazungumza. RCO, hongera sana sana. Idara yako imepata sifa kubwa sana. Ilikuwa ni simu kutoka kwa staff officer. Hapo Kidubu alishtuka kidogo. Ni sifa gani tena afande ambayo unazungumzia? Aliuliza vile Kidubu kwa mshangao wa chini chini hivi, na huku sauti yake alikuwa anajifanya kama ni sauti ya kawaida tu, haijapatwa na mshtuko. Inspector Christina amefanikiwa kuyakamata madawa ya kulevya pamoja na watuhumiwa watano. Na wakati huo mmoja ambaye ilibidi awe mtuhumiwa wa sita ameuawa kwa risasi. Ukweli Kidubu alionyesha mshtuko wa waziwazi kabisa ambao kama angekuwepo mtu mwingine mle ndani ya ofisi yake basi angegundua kabisa wazi kwamba Kidubu anahusika moja kwa moja na mpango ule. Namwamini sana Inspector Tina. Na tuliponiambia kwamba yeye ndio atakuwa operation commander ya kufanikisha huo mpango, sikuwa na wasiwasi naye kabisa. Alizungumza vile Kidubu akiwa anamaliza kwa kicheko cha bandia, lakini moyoni mwake alikuwa anasikitika kweli kweli kwa nini madawa yalikuwa yamekamatwa, kwa sababu Kidubu alikuwa anashirikiana kwa 100% na akina Ganza. Sasa afande Kidubu, achana na hiyo, kuna kubwa kuliko sasa, alizungumza vile staff officer na kumfanya Kidubu ashtuke tena, lakini akajitahidi kuzuia wasiwasi wake ili staff officer asigundue. Ni ipi afande? Aliuliza vile Kidubu kwa akiwa anajifanya alikuwa katika hali ya kawaida tu. Bwana Dino Mahumba ni mmoja kati ya watu waliokamatwa kwenye eneo la tukio wakiwa na begi la dawa za kulevya, na amekamatwa na silaha yake ambayo ndio alitumia kuwashambulia watu na amefanikiwa kumuua mtu mmoja katika eneo la tukio. Taarifa hii ni kama ilitaka kumkata pumzi kabisa Bwana Kidubu. Ni tunasema kwamba Dino Mahumba naye amekamatwa? Aliuliza tena Kidubu kwa sauti ya mshtuko mkubwa wa waziwazi kabisa. Alikuwa anaamini kuwa sasa mambo yalikuwa yameshaharibika. Hawezi kuamini kabisa Kidubu. Pia hata mimi nimeshtuka hivyo hivyo wakati anapata taarifa hii, alizungumza vile staff officer kabla hawajaagana na kukata simu ile. Pale pale Kidubu aligonga meza kwa nguvu kwa hasira kweli kweli. Pumbavu sana. Na ujinga gani umefanyika huu? Alizungumza vile Kidubu kwa akiwa na hasira kweli kweli. Muda mchache mara baada ya tukio, taarifa za kukamatwa kwa tajiri Dino Mahumba zilitapakaa kwenye mitandao yote na ziliwafikia watu wengi sana, ikiwa ni pamoja na Tina mwenyewe ambaye alikuwa ndani ya gari anakaribia mitaa ya hospitali ambako alikuwa anahitaji kuwapeleka wale majeruhi akiwemo Mahumba mwenyewe wakapate matibabu wakiwa chini ya ulinzi na kuhifadhi ule mwili wa marehemu pia pale hospitali. Tina alitazama video na picha zilizokuwa zinaonyesha tukio lile na nyingine zilikuwa zinamuonyesha yeye akiwa na bastola yake mkononi. Hapa nimeonekana vizuri, alizungumza vile Tina huku akiwa anamuonyesha picha dereva kwenye simu ile. Kweli afande, hii picha inafaa kabisa kuonekana hata kwenye magazeti ya kesho, alisifia vile dereva. Na wakati ule akiwa anakata kona kwenye mgahawa wa Bi Selina, Tina aliweza kumwona Bi Selina akiwa anaanza kuhudumia wateja wa chakula pale ambao walikuwa wameanza kumiminika pale mgahawani. Nitakuja nikitoka headquarter kupeleka haya madawa, maana sijala kabisa leo, alizungumza vile Tina huku akiwa anatazama mbele, na gari lao lilikuwa limeshapita pale kwa Bi Selina. Lakini wakati wanaingia kwenye lango la kuingilia pale hospitali ya mkoa, Tina akatazama upande wa kushoto, ni kama mita 10 hivi mbele, akamwona mwanamke aliyejitanda na vitenge viwili mwili mzima.
Alihisi kwamba ndiye yule mwanamke ambaye alishawahi kumuona mara kadhaa pale hospitali, lakini leo hakuwa amejiziba kabisa usoni. Tatizo ni kwamba mwanamke huyo alikuwa anatazama mbele tu. Tina alikaza macho yake kumtazama vizuri mwanamke huyo ambaye ni kama alisikia mungurumo wa magari na kisha kutazama magari yalipo. Maana yake ni kwamba ndio yale magari ya polisi. Mmojawapo alikuwepo Tina ambaye macho yake yalikutana na macho na mwanamke huyo. Moyo wa Tina ulishtuka na kudunda kwa nguvu kweli kweli kiasi cha kuhisi kusababisha kichwa chake kupata maumivu ya ghafla. Na hapo Tina akamwona yule mama akiwa anageuka haraka na kuendelea tu na safari yake, na kwa alikuwa anatoweka kwenye upeo wa macho yake kuliko sababisha na wao pia kuingia ndani ya lango la hospitali wakiwa wanazuiliwa na kibanda cha walinzi pale getini hospitali. Simamisha gari haraka, alizungumza vile Tina. Napo gari likasimama mara moja pamoja na ile gari na nyuma pia likasimama. Tina alishuka haraka kutoka kwenye gari na kwa alikuwa anazuia askari wake waliotaka kushuka kwenye magari. Hapana, msishuke. Pelekeni hawa watuhumiwa haraka na hakikisheni ushahidi wote unalindwa, alisisitiza vile Tina, na kwa alikuwa anakimbilia nje kumwahi yule mwanamke ambaye alikuwa amemuona akiwa na sura ya mama yake mzazi kabisa. Tina alikimbilia upande wa NPF kuliko kuwa na michezo ya watoto ambako yule mwanamke ndo alikuwa ameelekea. Lakini licha kukimbia haraka haraka kuwahi kule ambako alikuwa anadhania kwamba mwanamke alikuwa ameelekea, hakumuona kabisa mwanamke huyo. Hivi nimemuona mtu ama nimeona mzimu wa mama jamani? Maana hata kwenye zile kamera niliona sura ya mama iliyosababisha nikaiba hata hadi diski. Alikuwa anajiuliza vile Tina huko akiwa anatazama huko na kule. Sasa kama ni mzimu wa mama ni kwa nini unikimbie? Alikuwa anazidi tu kujiuliza Tina huko akiwa anatazama pande zote za dunia, lakini bado hakufanikiwa kabisa kumuona yule mwanamke ambaye alikuwa anadhania kabisa kwamba alikuwa na sura ya mama yake. Kava kaona ni vyema arudi ndani ya hospitali, na kwa alikuwa anaamini kwamba kile ambacho alikuwa amekiona inawezekana tu alikuwa ni mzimu wa mama yake, kutokana na kwamba yeye muda mwingi alikuwa anamfikiria sana mama yake. Kumbe basi wakati ule mama Tina alikuwa amesimama mita chache tu kutoka pale ambapo Tina alikuwepo, na alikuwa amesimama katikati ya wanawake fulani hivyo wafanya biashara, na kwa alikuwa amejiondoa zile nguo zote alizokuwa amejitanda kichwani na kubakia na suruali na jinsi ambayo ilikuwa imemkaa vizuri, na ukichukulia kwamba yeye ndo alikuwa amemrithisha Tina umbo lake matata. Najua alikuwa amevalia t-shirt refu kwa akiwa anamtazama tu Tina aliyekuwa anahangaika kumtafuta, na alikuwa anajua kabisa kwamba binti yake Tina alikuwa anamtafuta yeye. Maskini mwanangu amenikumbuka sana, alikuwa anawazia vile mama Tina, na kwa alikuwa anatabasamu. Inamaanisha kwamba kitendo cha kuziondoa zile nguo na vitenge vyote katika mwili wake, Tina ndo alipoteza maboya, kwa sababu akili zake zote Tina alikuwa anatazama mwanamke ambaye alikuwa amevaa nguo zile ambazo alikuwa amemuona wakati yupo kwenye gari. Na wakati ule mama Tina alikuwa ametoa zile nguo zote kusudi Tina achanganyikiwe. Taarifa za kukamatwa kwa tajiri mkubwa sana Dino Mahumba ziliwashtua sana washirika wote wa Mike Makuluga Motel ambao walijikusanya pale hotelini na kuanza kujadili juu ya swala hili. Unajua Bwana Kiduba amekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia sisi, na tukimtumia vizuri katika swala hili pia itakuwa ni rahisi sana kwetu, alizungumza vile Makombe akiwa anaeleza wenzake wanne, maana leo walikuwa watano na sio sita tena, kwa sababu Bwana Dino Mahumba alikuwa ameshakamatwa hivyo. Nadhani itakuwa ni vyema sana tufikirie cha kufanya na kisha tumweleze na ajue namna gani ataweza kutusaidia, alizungumza vile Kitomari na Lugembe akadakia. Na tena inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo, maana habari zinazagaa kwenye mitandao yani kama upupu. Hapo akaanza kujadili namna ya kujinasua kutoka kwenye msala. Ndani ya dakika 15 walikuwa wameshapata majibu tayari, na ukaamua kulifanyia kazi kabisa swala hilo kwa kumpigia simu Bwana Kiduba na kumpatia mpango wao. Festo Anthony ambaye aliona kabisa kwamba Mchopa alikuwa anazungumza na simu na kina Biselina, na kisha baadaye kuondoka akiwa anazungumza na simu na kuchukua boda boda na kupotelea zake. Lakini pia Festo alishuhudia yule mwanamke aliyekuwa amekaa na Biselina pale mgawani, naye pia akiwa anaondoka zake pale mgawani, na huko magari mawili ya polisi yenye watuhumiwa yakiwa yanaingia pale hospitali. Festo kabla ya kuondoka pale ambapo alikuwa amejibanza, alimwona yule mama akiwa anamkimbia Tina, akamwona akiwa anaondoa nguo zake ambazo alikuwa amejitanda na kubakia na ile suruali pamoja na t-shirt tu. Festo alifanikiwa kumpiga picha yule mama ambaye alikuwa anahangaika kumkwepa Christina. Nitajua ni kwa nini anamkimbia Inspector Christina. Au itakuwa ndio yule mwanamke aliyefanya mauaji ya yule mama kibonge kule ustawi wa jamii hospitali. Alikuwa anawaza vile Festo, Na kwa alikuwa anatazama zile picha ambazo alikuwa amepiga, lakini alikuwa ameshindwa kujua kwamba Mchopa alikuwa anazungumzia kitu gani na kina Bi Selina. Alikuwa ameshindwa kuyanasa maongezi yao. Festo alipiga simu kwa mkurugenzi wake Bwana Haule na kumweleza kwamba amemwona Mchopa aliyekuwa amesema kwamba kuna jukumu alikuwa analifanya, lakini amemkuta kama anazungumza na mama mmoja hivi, mama ntilie, alikuwa anafahamika kwa jina la Bi Selina, na kisha baadaye akaondoka na kuwa akiwa anaonekana kama alikuwa amepigiwa simu hivi. Lakini bosi, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuonyeshe, alizungumzia vile Festo. Okay, niko njiani naelekea polisi headquarters hapa. Njoo haraka tukutane hapo polisi kabla sijaingia ndani. Natakiwa nikutane na RPC sasa hivi. Chukua bodaboda haraka, alizungumza vile Haule, na kisha simu ilikatwa pale pale. Festo alichukua bodaboda kuelekea kule ambako alikuwa ameambiwa akakutane na bosi wake Bwana Haule. Tina alihakikisha kwamba amewaacha majeruhi wote pamoja na Bwana Dino ambaye alikuwa amezimia pale hospitali wakiwa chini ya ulinzi wa polisi wenye silaha, na mwili wa marehemu umehifadhiwa vizuri mochwari. Akaelekea kituoni kupeleka mzigo wa ushahidi wa dawa za kulevya ambako huko hakuchukua muda mrefu kufika. Alielekea moja kwa moja kwenye ofisi ya staff officer kukabidhi mzigo ambao mara baada ya staff officer kumsifia na kumpongeza Tina, na kisha mzigo ulipelekwa kwa RPC ambaye alihakikisha kwamba mzigo ndio wenyewe wa dawa za kulevya, na kisha akamwambia Tina mzigo ukakabidhiwa kwa mkuu wa pelelezi ambaye atawakilisha kwa mkemia mkuu na kufanywa vipimo ambavyo vitathibitisha kwamba ni dawa za kulevya kweli. Na huko alikuwa anachukua pakiti moja na kuibakisha pale katika ofisi ya RPC. Usimweleze mtu yoyote kwamba kuna hii moja ipo hapa, sawa? Alisisitiza vile RPC, na Tina akahakikisha kwamba hatomweleza mtu yoyote ule kwamba kuna pakiti moja ya dawa za kulevya ilikuwa imebakia pale ofisini. Tina muda ule alikuwa ameitikia tu, lakini muda ule alikuwa hajaelewa kabisa na kwa nini bosi wake RPC alikuwa amechomoa pakiti moja ya dawa za kulevya na kisha kuibakisha pale ofisini. Alichukua tu zile zilizokuwa zimebaki na kisha kupeleka kwa RCO, yani Bwana Kidubo, ambaye huyu ndio alikuwa ni mpelelezi wa kesi zote, na alikuwa ameshapigwa simu na RPC akielezwa juu ya ujio wa ule ushahidi. Mara baada ya Tina kumkabidhi Kidubo ule mzigo wa dawa za kulevya na kutaka kuondoka zake, Kidubo akamsimamisha Tina. Inspekta, hebu subiri kidogo, kuna jambo inabidi ulitolee ufafanuzi hapa, alizungumza vile RCO Kidubo, na hapo Tina akasimama na kusitisha kuondoka. Tina, nimebaini kwamba kuna mchezo ambao unacheza kwa kushirikiana na wahalifu. Kauli ile ya RCO Kidubo ilimshtua sana Tina. Hapana fande, ni kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Sikiliza Tina, hauwezi kunificha kitu chochote kile. Labda nikuulize tu, unamfahamu yule mama ambaye anajitana kwa mwili mzima mliyemuona kwenye kamera za hospitali? Hapo Tina kahisi miguu inakosa nguvu kabisa na mkojo ukimbana mara baada ya swali hilo. Simfahamu afande. Amekuwa akinikimbia mara zote ambapo namuona, alizungumza vile Tina, huku kichwani mwake ikiwa inakuja sura ya yule mwanamke ambayo inafanana kabisa na sura ya mama yake mzazi. Sawa, unaweza kuniambia kwamba mama yako mzazi kwa sasa yuko wapi? Aliuliza vile kidogo kwa sauti tulivu iliyojaa kibe hivi. Hapo Tina alitabasamu kidogo, maana alikuwa anategemea swali kama hilo kutokana na yule mwanamke kuonekana kwamba amefanana sana na mama yake mzazi. Afande, kwa nini unaniuliza sehemu alipo mama yangu wakati unajua kabisa alishazikwa miaka mingi iliyopita? Alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka cheka hivi kama kawaida yake. Kidogo naye akaonekana akiwa anacheka kidogo na kisha akamtazama Tina. Tina, nakuonya mara ya mwisho, sio kwamba utapoteza kazi yako tu, lakini utauzia jela kabisa, maana umeonekana kufanya kazi kinyume na utaratibu kwa kushirikiana na majambazi. Unaweza kuniambia huyu ni nani? Alizungumza vile kidogo kwa akiwa anamuonyesha Tina picha iliyokuwa kwenye simu yake, na alikuwa anamaanisha kwamba kuna picha ya mtu alikuwa anahitaji aitazame. Tina kaitazama ile picha na kaiona sura ambayo inafanana kabisa na sura ya mama yake mzazi kabisa. Na kwa bahati nzuri haikuonyesha yule mama alikuwa na nani muda ule, kwa sababu ile picha kama nakumbuka Samson ndo aliyeipiga pale mama Tina alipokuwa na Bi Selina. Kwa hivyo ilimuonyesha tu mama yake Tina peke yake, na kama ingemuonyesha pia yuko na Bi Selina ingekuwa ni kizaza kingine. Tina alitulia kwa dakika nzima akiwa anatazama picha ya mwanamke aliyekuwa anafanana kabisa na mama yake, na uso wake ulikuwa umejawa na mshangao wa wazi wazi kabisa mara baada ya kutazama picha ile. Amefanana sana na marehemu mama yangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anatazama chanzo cha ile picha ilionyesha kwamba ni WhatsApp na imetuma kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anasomeka kwa jina la Mr. Ganza. Sio tu anafanana na mama yako, Huyu ni mama yako kabisa, na wewe unalijua hilo kabisa, na unajua kila kitu ambacho anakifanya. Alizungumza vile Kidubo, na huku alikuwa anaendelea tu kuonyesha picha nyingine. Tina alikuwa amedoa vibaya sana akiwa anatazama zile picha, na hapo mama huyo alikuwa amezidi kunawili na kupendeza. Na hapo Tina akamtambua kabisa kwamba yule alikuwa ni mama yake mzazi. Huyu ni mama yako ama ni mtu aliyefanana kabisa na mama yako? Aliuliza vile tena Kidubo kwa sauti fulani ya kebe hivi, na huku alikuwa anamtazama Tina kuhusu uso wake ambao ulikuwa umetawaliwa na mshangao tu wa mwaka. Ni kweli kabisa Tina ambaye leo alikuwa amekiri kabisa akilini mwake kwamba huyu aliyekuwa anamuona kwenye picha hakuwa ni mtu aliyekuwa anafanana na mama yake, bali alikuwa ni mama yake kabisa. Na hapo Tina sasa alianza kukumbuka maneno ambayo alishawahi kuambiwa na Jensen kwamba atafanya kitu gani endapo mama yake atakuwa hai. Na pia Tina alikumbuka jinsi alivyokuwa anazungumza akiwa na Jensen na Dr. Tana siku ile alipokuwa anamsimulia kuhusu siku ya ajali ya moto ilivyokuwa, na vile walivyomkuta dokta mmoja aliyekuwa anahisiwa kwamba ndiye aliyechoma moto ile store akiwa nyuma ya jengo akiwa amepigwa na kuuawa. Na pia alikumbuka kwamba aliambiwa watu watatu walitoweka katika tukio lile, na alikumbuka kwamba hawakuwahi kabisa kuona mwili wa mama yake siku ya kuaga mwili wa marehemu. Na mwisho kabisa Tina alikumbuka yale maneno ya Bi Selina aliyozungumza kwa kujichanganya asubuhi ya leo. Matatizo yakiisha yatarudi. Hapo Tina akajikuta akiwa na tabasamu kidogo. Najua huwezi kujibu sasa hivi tena, kwa sababu najua kila kitu ambacho kinaendelea. Alizungumza vile kidogo kwa akiwa na tabasamu kwa kejeli. Alikuwa anajua kabisa kwamba ameshamnasa binti huyu na anaweza kumtumia sasa vile ambavyo atakuwa anataka. Nadhani kuna kitu ambacho Bi Selina atakuwa anakijua, na huu ndio wakati ambao kila kitu inabidi kiwe wazi. Alikuwa anazungumza vile Tina kama vile yuko peke yake mle ofisini. Hakujua kabisa kwamba maneno yake yalikuwa yamemshtua sana hata kidogo. Unataka kusema kwamba hujui kabisa mama yako yuko wapi ama anashirikiana na kina nani? Aliuliza vile Kidubo akiwa anajitahidi kuzuia mshtuko wake. Tina alikuwa anacheka tu kama kawaida yake, na kisha alimtazama afande wake Bwana Kidubo. Mpaka leo familia nzima na watu wote wanaamini kwamba mama yangu amefariki. Lakini kama kweli yupo, basi kuna watu wanaenda kumbuka siku chache tu zijazo. Alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka cheka tu. Hapo Kidubo akastuka tena kimoyomoyo. Lakini afande, nakwambia kwamba hii itakuwa ni vizuri sana kwa familia yetu sisi pamoja na kwa jeshi la polisi lote pia, maana tutaweza kuwabaini wahalifu wakubwa. Alizungumza vile Tina, na hapo ni kama alikuwa ni mtu aliyechanganyikiwa hivi. Alitoka mle ofisini bila hata kuaga, na huku Kidubo alikuwa amebakia tu amedua pale ofisini kwake. Nje ya jengo la polisi mkoa, Bwana Haule alikuwa ameshuka kwenye gari lake la kazini aina ya Toyota Land Cruiser V8. Alimkuta ajenti wake Festo aliyefika dakika chache zilizopita akiwa anamsubiri tu, na huku alikuwa anapishana kisogo na Inspector Tina ambaye aliondoka pale polisi akiwa na mawazo lukuki. Bwana Festo, hebu tuzungumze mara moja huku tukiwa tunapandisha juu, maana sina muda wa kupoteza kabisa hapa. Hawa jamaa wameniita muda mrefu sana, mimi nimechelewa tu kufika hapa. Alizungumza vile Bwana Haule huku akiwa anaongoza kwenye mlango wa kuingilia kwenye jengo hili la polisi mkoa. Mzee, nimegundua kwamba Mchopa kuna swala analifuatilia nje ya mpango wetu ambao tunafuatilia. Lakini pia nimemwona huyu mama hapa akiwa anamkimbia Inspector Christina. Alizungumza vile Festo, na huku alikuwa anatoa simu yake na kumwonyesha Bwana Haule picha aliyokuwa amempiga mama Tina. Okay. Haukuwahi kuonana na Tina kusudi ujue ni kwa nini alikuwa anamkimbia huyu mama? Hapana mkuu, nilichelewa kumfuata Tina kwa sababu kuna jambo zito sana tunalifuatilia, kwa hivyo walikuwa naongeza umakini zaidi kwenye jambo hilo. Kwa hivyo ni vyema sana kama tukimjua huyu mama na sababu ya kumkimbia Tina ni ipi kwanza sisi wenyewe. Alizungumza vile Festo huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea ndani ya jengo na kisha kuanza kupandisha ngazi kuelekea ghorofa ya tatu ambako huko ndiko ilikuwa inapatikana ofisi ya RPC. Wanadhani utaujuaje ukweli kama sio Tina ndiye wa kutoa habari za huyo mama? Aliuliza vile Haule ambaye alikuwa bado tu anatazama zile picha za yule mama ambazo Bwana Festo alikuwa ametumia simu yake kuzipiga, yani zilikuwa ni picha za mama Tina. Huyu mama mwanzo alikuwa amekaa na mama moja hivi ambaye anauza chakula nje ya hospitali. Kwa hivyo nadhani huyu ndiye atakayetoa habari za huyu mwenzake. Alifafanua vile Festo, na hapo Bwana Haule akatabasamu kidogo. Okay. Hebu naomba nitumie hizo picha kwenye simu yangu kwanza. Nijaribu kuonyesha hawa jamaa pengine kuna rekodi yoyote ya uhalifu inayomhusu huyu mama wataniambia. Alizungumza vile Bwana Haule, na huku alikuwa anasimama na kuanza kutumia na zile picha, na Na kisha waliagana na kutawanyika. Kila mmoja alishika uelekeo wake. Holi alikuwa anapandisha juu katika ofisi ya RPC pale polisi. Festo alikuwa anashuka chini. Usiache kumfuatilia huyo mama pamoja na Mchopa, alisisitiza vile bwana Holi wakati akiwa anaachana na Festo Anthony. Yalipita masaa mawili ya mipango pamoja na pilika pilika mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Huku Tina alikuwa ameenda nyumbani kwake huku akiwa ametawaliwa na mawazo aina mbili. Kwanza ni kuona picha ya mama yake mzazi kwenye simu ya Kiduba. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ametumiwa kwa njia ya WhatsApp kutoka kwa Ganza. Na swala la pili ni lile swala la Kidawa ambaye leo ndio alikuwa amegundua kwamba ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anajiita Queen, mtu wa karibu sana na Ganza. Kwa hivyo hata siku ile niliolewa sana nikashindwa kabisa kujitambua. Huyo mwanamke ile pombe alionipatia aliweka kitu ndani yake. Na ndio maana nilikuwa nimelewa sana. Alikuwa anawaza Valentina akiwa nyumbani kwake huku akiwa anaendelea tu kuwaza kwamba Ganza ndio alikuwa ni mhusika mkuu wa mambo mengi sana mabaya ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hivyo yeye ndiye wa kudili naye. Wakati ule pia Inspector Danieli alikuwa maeneo ya hospitali akiwa anavizia tu kumwona dereva taxi bubu yani Jensen kusudi aweze kuzungumza naye na kumhoji maswali mawili matatu kusudi kubaini kwamba huyu ni mtoto wa Yason au la. Na ilikuwa ni lazima tu afanye vile kwa sababu ikiwezekana azuie haya mambo yaliyokuwa yanaendelea kutokea, na kuzingatia kwamba alikuwa ameshuhudia rafiki yake mkubwa sana babake alikuwa amekamatwa kama dawa ya kulevya, na njia pekee ambayo aliona kwamba Daniel alikuwa anafaa ilikuwa ni kucheza na Jensen ambaye akimdhibiti tu tayari aliamini kwamba atakuwa amevuruga mipango yote ya Kapteni Chui Mchafu. Bila hiyo Jensen alikuwa anatokea nyumbani kwake kule porini ambako alikuwa ameshabadilisha gari pamoja na nguo, na sasa alikuwa anaelekea moja kwa moja mpaka kwenye mgahawa wa mama yake yani Biselina. Mida ilikuwa imeshatimia saa 8 tayari. Pale mgawani palikuwa tulivu kabisa. Hapakuwa na mtu yoyote ule zaidi ya Biselina mwenyewe ambaye mara baada ya kuliona gari la mwanaye Toyota Vitz alitabasamu, maana kuna jambo alikuwa analitarajia mara baada ya kumuona mwanaye. Kwa vile alipoliona alikuwa linasimama akainuka na kisha kuingia kwenye gari. Sasa hapa mama utamwachia nani? Aliuliza vile jinsi na mara baada ya mama yake kuingia kwenye gari. Wala usione wasiwasi kabisa mwanangu. Masufuria yale yote hayana kitu pale. Chakula chote nimeweka kwenye kabati. Alizungumza vile Biselina ambaye toka amempata mwanaye alikuwa ni mwanamke mwenye furaha muda wote, tofauti na miaka mingi ambayo alikuwa mpweke tu. Na Tina umemwacha wapi? Aliuliza vile Biselina huku Jensen akiwa anaondoa gari lake kuelekea magereza. Jensen alitabasamu kidogo na kisha kumjibu mama yake Biselina. Atakuwa nyumbani kwake tu, alijibu vile Jensen huku gari lilikuwa linatembea taratibu kuelekea upande ule ule wa magereza kupitia NPF. Biselina akatabasamu kidogo na kumtazama mwanaye. Lakini Tina ndo mwanamke pekee ambaye anaweza kuwa mke mwema kwako, alizungumza vile Biselina na akamfanya Jensen acheke kidogo. Sasa mama, ukifika pale jitambulishe kama Biselina, wao watakupokea na kukupeleka sehemu husika, alizungumza vile Jensen akionekana kubadilisha mazungumzo na kupotezea mada ya mama yake. Na ule ndio wakati ambao Bwana Dino Mahumba alikuwa anazinduka kule hospitali na kujikuta yupo kwenye kitanda chenye mashuka meupe na pingu mkononi. Kwanza akazuga kwamba bado amezimia hivi, maana alikuwa anakumbuka mara ya mwisho alikuwa wapi na kitu gani kilitokea. Bwana Dino alitulia kimya kidogo, na huku alikuwa anajitahidi kufumbua jicho lake moja kwa siri kuona mazingira yale ni wapi na ilikuwaje. Akaona polisi kadhaa wakiwa wamesimama pamoja na silaha zao, na huku baadhi ya wenzake wakiwa wamefungwa bandeji sehemu mbalimbali katika miili yao. Bwana Dino akagundua kwamba kumbe pale yuko hospitali. Leo ndo nimeumbuka kabisa leo, alikuwa anawaza vile Dino huku akiwa anawaza ni kitu gani cha kufanya, lakini wakati anaendelea tu kuwaza afanye kitu gani ili kusudi aje na aibu ile ambayo ilikuwa imempata, mara kasikia maongezi fulani kama kuna mtu alikuwa anazuiliwa kuingia mle ndani ambamo alikuwa amelazwa wao. Mimi ni mwanasheria wa Dino Mahumba, lazima nionane na mteja wangu nijue anaendeleaje. Dino akatabasamu kidogo mara baada ya kusikia vile. Alijua kabisa kwamba kumbe ukombozi ulikuwa umekaribia. Hapo akajifanya kama nakurupuka kitandani na kujiona kama ndo alikuwa amezinduka hivi. Lakini hatujapewa kibali cha kumruhusu mtu yoyote kuwaona wahalifu hapa, alijibu vile askari mmoja, huku mwingine aliyekuwa amemwona Dino akiwa amezinduka akawa anamsogelea Bwana Dino. Nipo wapi hapa, mbona mnanifunga pingu kama vile mimi mhalifu? Aliuliza vile Bwana Dino Mahumba kwa sauti ya juu iliyojaa jazba kweli kweli, na huku yule mtu aliyekuwa amejitambulisha kama mwanasheria naye akasikika akiwa anazungumza kwa sauti ya juu. Unajua maana ya mhalifu kijana? Ni mpaka ithibitishe kwamba ni kweli ametenda kosa.
Sasa ni saa ngapi umethibitisha kwamba bwana Dino Mahumba ni mhalifu wakati umemkuta eneo la tukio akiwa amezimia? Alizungumza vile mwanasheria kwa sauti kali na ya juu kweli kweli mpaka dokta mmoja akaingilia kati. Jamani, taratibu, kuna ugonjwa humu, alizungumza vile yule dokta. Hapo kilichofuata akapigwa simu RCO na kuulizwa kama wanaweza kumruhusu mwanasheria wa bwana Dino aongee na mteja wake. Sasa hapo ilikuwa ni kama kesi ya nyani kwa ngedere, kwa sababu RCO mwenyewe ndo Kidubo mwenyewe. Mwanasheria siku zote wakatazwi kuzungumza na mtuhumiwa. Mruhusuni mara moja, alizungumza vile bwana Kidubo. Na hapo mwanasheria akaruhusiwa kuingia ndani ya wodi aliyokuwa amelazwa bwana Dino Mahumba. Afadhali umefika ise. Mwanao jamaa anashangaa tu amenifunga pingu hapa vipi? Alizungumza yule bwana Dino Mahumba kwa kulalamika kidogo. Hebu nieleze ilikuwaje bwana Mahumba? Maana nimeshtushwa sana na habari hii kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza vile yule kijana aliyekuwa amevalia kaunda suti nyeusi na kibegi cheusi mgongoni, na kwa alikuwa anatoa simu yake na kutega upande wa kamera akiwa anachukua video. Ukweli hata mimi sielewi kabisa. Kwa mtu amefanya hivi na kwa ajili gani? Maana nilikuwa naenda kusalimia pale katika shule yangu ya viziwi, shule ambayo mara kwa mara pale wanaenda kuona na kujua matatizo yao, kisha nawasaidia mimi kama msamaria mwema tu na raia mwema. Sasa kuna vijana walikuwa wamepiga simu kwamba wanataka kuja kuniona pale, nikawa nawasubiri waje nje ya uzio wa shule pale, lakini walipofika wale vijana, ghafla likatokea gari moja jeusi, akashuka kijana mmoja huyo ambaye anatajwa kwamba ni mhalifu wa kimataifa, na hata juzi juzi hapa alikuja hotelini kufanya uhalifu pale. Bahati nzuri polisi walimshtukia na kisha alikimbia, na yeye ndo aliyetushambulia mpaka mimi nikazimia pale. Yaani hapa sijui lolote ambalo linaendelea, na mpaka sasa hivi najikuta niko hospitali tena nimevalishwa pingu. Alizungumza vile Dino kwa sauti ya kulalama kweli kweli. Okay. Sasa hapo nimepata picha kamili. Kwa hivyo mhalifu nia yake ni kukuchafua wewe katika jamii. Ndio maana kaweka madawa ya kulevya kwenye moja kati ya gari mlokuwa nalo. Alizungumza vile mwanasheria. Kwani kuna dawa za kulevya zilikutwa kwenye gari? Aliuliza vile bwana Dino Mahumba kwa mshangao wa bandia kama vile alikuwa hajui chochote. Na wakati yeye ndo alikuwepo pale kwa ajili ya kupokea zile dawa za kulevya kutoka kule hotelini. Ndo habari ambazo zimesambaa ni habari zenye lengo la kukuchafua sana. Zimesambaa sana kwamba umekamatwa na madawa ya kulevya yenye uzito wa zaidi ya kilo 25. Alizungumza pale yule mwanasheria, na kwa alikuwa anaachia kicheko fulani cha kizushi hivi, na kisha aligeuka na kumtazama yule askari aliyekuwa anamzuia wakati wa kuingia. Kwa hivyo mheshimiwa, mmeshindwa kumkamata mhalifu wa kimataifa ambaye anamsaka mteja wangu, ndio mnaamua kumpatia kesi mteja wangu, si ndio? Aliuliza vile yule mwanasheria, lakini yule askari akatabasamu tu. Sina mamlaka yoyote ya kulisemea hilo. Unaweza kwenda kuona uongozi kusudi ukaulize maswali yako, alizungumza vile yule askari. Napo mwanasheria akamtazama bwana Dino Mahumba na kumweleza kwamba anaenda polisi headquarters kuonana na uongozi wa jeshi la polisi kusudi ikiwezekana bwana Dino aachiwe huru mara moja. Na alipomaliza kuzungumza vile, akaondoka zake kuelekea polisi headquarters kama ambavyo alikuwa amezungumza na bwana Dino Mahumba. Saa 8 za mchana, kijana Daniel akiwa ametulia tu kwenye baa ndogo ya pale NPF anapiga bia zake mbili tatu taratibu. Alikuwa anasubiri tu kumwona Jason, na kwa alikuwa anaperuzi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook, na hapo akaanza kuiona video ya bwana Dino Mahumba kwenye mitandao akiwa anajitetea kwamba yeye alivamiwa tu na mtu aliyekuwa anajulikana kama mhalifu wa kimataifa na akapigwa mpaka akapoteza fahamu na hakuwa anajua lolote lile juu ya madawa ya kulevya. Daniel alicheka kidogo kwa sababu yeye alikuwa ameshaona kabisa mzigo wa dawa za kulevya tangu unatolewa pale hotelini. Sasa kuona bwana Dino Mahumba anajitetea vile kama vile hajui chochote, ikambidi Daniel acheke tu. Kwa hivyo kina Tina walijulishwa kwamba mzigo umetolewa pale hotelini, na mwingine aliyekuwa ameona ni huyu Kapteni Chui mchafu huyu, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameondoka na kulifuata gari lililokuwa limebeba mzigo. Kwa hivyo Tina ni wazi kabisa kwamba anawasiliana na Kapteni Chui mchafu. Kwa hivyo yeye Tina pamoja na Jensen ni wazi kabisa pia kwamba wanamjua Chui mchafu ni nani. Sasa je, si ndo watakuwa wanajua vizuri ni watu gani walihusika na ubakaji wa kidawa? Na kama ni hivyo, kwa wepesi wao wa kupata habari kwa kumtumia Chui mchafu, basi watakuwa wamejua pia hata baba anahusika na mpango mzima. Alikuwa anawaza vile Danieli, japo yeye hakuwa anajua kabisa kwamba mbakaji halisi alikuwa ni nani. Akiwa bado tu amezama kwenye mawazo kama hayo, mara kaliona Toyota Vitz ilikuwa linakatiza mbele yake likielekea upande wa magereza.
Hapo Inspekta Daniel akatoka pale baa haraka haraka na kisha aliacha bia yake mezani na kukimbilia kwenye gari lake ambalo akaliwasha haraka na kuliondoa kwa spidi kulifuata Toyota Vitz ambalo sasa lilikuwa limeshafika mbali na kupotelea usawa wa macho yake. Lakini alipofika njia panda ya kwenda polisi mkoa, akaliona tena usawa wa posta lilikuwa linaondoka likionyesha kwamba kumbe lilikuwa limesimama, naye kaongeza mwendo huku akiwa ananusurika kumgonga mama mmoja muuza chakula pale hospitali. Lakini kila Daniel alipojaribu kulifukuzia gari hilo, aliona kama lilikuwa linaongeza mwendo zaidi. Ina maana kwamba ameshtukia kwamba namfuatilia ama? Na kama ameshtukia ni kwa nini anikimbie? Itakuwa kweli huyo anashirikiana na Captain Chui mchafu na anajua kabisa kwamba nimeshamshtukia. Alizungumza vile Daniel huku akiwa anaongeza mwendo kuliwahi lile Toyota Vitz ambalo lilikuwa linamalizikia kwenye kona fulani hivi ambako kulikuwa na vichaka mbele yake. Ni pale ambapo akina Jensen walipompiga chenga mchopa siku ile akiwa na pikipiki. Ile Daniel anamaliza tu ile kona akiwa na imani kwamba Vitz aliweza kufukuzana na Toyota Nadia. Lakini akashangaa kwamba halionekani mbele yake. Alishangaa sana gari hilo lilikuwa na mwendo gani kushinda gari yake mpaka limkimbie. Akaongeza mwendo kwa njia panda kwenye maungio ya barabara kuu inayokwenda mikoa ya kusini, mita chache kutoka pale polisi ya Dakota. Lakini alipofika pale njia panda hakuliona kabisa Toyota Vitz zaidi ya magari mengine makubwa kwa madogo, daladala pamoja na magari binafsi. Huyu dogo anawezekana atakuwa mwanga huyu, sio bure, alijisemea vile Daniel huku akiwa anajiongezea na maneno mengine ambayo alikuwa amejaa chuki kweli kweli. Na usikute hawa ndio wanaosafirisha mizigo ya magendo hawa, aliendelea kuwaza vile Daniel, na alikuwa anaingiza gari barabara kuu na kuelekea mjini ambako alikuwa anahisi kwamba Jensen anaweza kuwa ndo alikokimbilia. Hakujua kabisa kwamba Jensen alikuwa mita kama 200 tu kutoka pale njia panda alipokuwepo Daniel. Alikuwa ameegesha gari lake kwenye njia ya vumbi ile ya kuelekea Mahenge, idara ya maji. Alikuwa anamtazama tu. Mida hii ndani ya jengo la polisi mkoa kwenye ofisi ya RPC, watu watatu walikuwa katika mijadala mizito sana juu ya msako wa mtu anayeitwa Captain Chui Mchafu, ambapo walikuwa wameshagundua uwepo wa mawasiliano kati yake pamoja na Inspector Tina. Waligundua kwamba mtu huyu hatari, inawezekana kabisa kwamba akawa na mawasiliano ya karibu tu na Tina. Ni wazi kabisa kwamba mtu huyu anawawinda washirika wa Mike Makuluga Motel. Si unakumbuka pia siku ile alivamia pale hotelini na hakufanya lolote zaidi ya kumzimisha tu meneja wa hoteli hiyo, alikumbusha vile Haule. Kwa hivyo mpaka sasa tunatakiwa kuwa karibu na hawa akina Mike Makuluga Motel ili kusudi tuweze kujua adui yao ni nani na ni kwa nini amekuwa adui yao. Na hapo ndipo tutakapompata huyo Captain Chui Mchafu, maana tutambana huyu adui yao aliyemkodi huyu jamaa, alizungumza vile RPC. Na wakati ule wakapokea simu kutoka kwa RC ambaye ni Kidubo, ambapo iliingia kwenye simu ya mkononi ya staff officer. Ndio bwana Kidubo, kuna jipya? Aliuliza vile staff officer mara baada ya kupokea simu ambayo alikuwa ameiweka loudspeaker, watu wanasikia pale pale, kwa sababu walijua ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Afande, nimepokea majibu kutoka kwa mkemia mkuu wa mkoa. Amesema kwamba amepima na kuthibitisha kwamba yale ni kweli ni madawa ya kulevya aina ya heroin. Hapo wote watatu walitazama na kwa awamu, wakati bado Kidubo alikuwa hewani anazungumza, na huku alikuwa kimya tu, na kisha wakamwonyesha ishara staff officer kumaliza maongezi. Okay, basi ushahidi uhifadhiwe katika chumba maalum cha vidhibiti, alizungumza vile staff officer, na kisha kukata simu na kisha akamtazama RPC. Kwa hili hapa bwana tumefeli, alizungumza vile RPC huku akiwa anashusha pumzi ndefu za uchovu. Hapana afande, hatujashindwa. Nadhani umesahau kwamba panya unapomfukua huwa haangalii mlango mkubwa wa kutokea. Cha kwanza anatafuta shimo. Shimo dogo tu ambalo naamini kwamba binadamu huwezi kumpata, alizungumza vile staff officer, na hapo Haule akacheka kidogo. Kwa hivyo bwana staff officer, unataka kuniambia kwamba tayari kuna mbinu ambayo imeshaandaliwa? Aliuliza pale bwana Haule, na pale pale mlango wa ofisi uligongwa. Ingia, alizungumza pale RPC, na karani wake akaingia. Samahani afande, kuna mwanasheria wa Dino Mahumba anataka kukuona. Hapo wote walitazama na kutabasamu, na walikuwa wanakubaliana kwamba wamruhusu tu huyo mwanasheria kuingia. Ukimwambia basi aingie tu, alizungumza pale RPC, na ule karani wake alitoka kumruhusu yule mwanasheria aingie, na ndio yule ambaye ametoka hospitali kwa Dino Mahumba dakika chache tu zilizopita. Ndani ya gereza kuu la mkoa, Bwana Yasoni ambaye alikuwa na siku kadhaa hajamuona mwanaye Jensen wala kupata taarifa yoyote kutoka kwake, Alikuwa amelala tu kwenye kitanda chake anasoma gazeti la miezi mitatu iliyopita. Mara akamwona askari magereza akiwa anafungua sero yake. Bwana Yason, leo umepata bahati ya kutembelewa na mgeni mwingine tena, alizungumza vile yule askari na kisha kumfanya Yason atabasamu, maana alikuwa anahisi kwamba atakuwa ni mwana Jensen tu, na alijua kabisa kwamba atakuwa anakuja kumletea taarifa za mwanamke ambaye amemtafuta kwa miaka mingi sana. Hapo Yason akainuka haraka na kumfuata yule askari magereza. Tangulia mbele mzee, au unataka kunikaba? Alitania vile yule askari, na watu walicheka tu, na kisha wakaanza safari ya kuelekea ukumbini. Yason alikuwa mbele, askari alikuwa nyuma, na ndio utaratibu wa askari kuongozana na mfungwa ama mahabusu. Yasoni alitokeza kwenye ukumbi wa wageni ambapo palikuwa kimya kabisa. Palionekana kuwa na mtu mmoja tu, tena mwanamke ambaye alipomwona uso wake mwanamke huyo aliona unachanua tu kwa tabasamu. Moyo wa Yasoni ukaribuka kwa uzuri wa mwanamke huyo ambaye ukiachilia mbali tabasamu lake usoni, lakini pia alikuwa anatokwa na machozi ya furaha. Sasa alimuona akiwa anasimama na tabasamu lake bado lilikuwa limeshamiri usoni mwake. Selina, alinong'ona vile Yasoni kwa mshangao mara baada ya kumuona mwanamke yule ambaye alikuwa analia huku akiwa anatabasamu tu, na huku alikuwa anaongeza mwendo kumsogelea yule mwanamke ambaye alikuwa anahisi wazi kwamba alikuwa ndio Selina wake. Japo mwanamke huyu alishawahi kumuona miaka mingi iliyopita akiwa anauza chakula pale karibu na maeneo ya hospitali, lakini kumbe hakujua kabisa kwamba ndio Selina wake. Akamwona akiwa anatanua mikono yake kwa ajili ya kumkumbatia, naye akatanua mikono yake pia, wakakumbatiana. Walidumu kwa dakika kadhaa wakiwa wamekumbatiana kimya kimya tu, na kweli sikika sauti ya kuvuta kamasi nyepesi zilizokuwa zinasababishwa na machozi. We mzee, mnataka kuanza mapenzi hapa? Inatosha, hebu zungumzieni haraka. Tunajua tumeiba tu muda hapa. Alizungumza vile askari magereza aliyokuwa amemleta Yason pale. Hapo aliachiana mara moja, na Bi Selina alikuwa anajifuta machozi. Walikaa kwenye mabenchi na kushikana mikono yao ambayo alikuwa ameilaza kwenye meza. Pole sana Yason, siwezi kukulaumu kwa chochote ambacho kimetokea, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti ya furaha iliyochanganyikana na kilio fulani hivi kama cha furaha hivi. Niambie Selina, bado unanipenda kweli? Na naomba uniambie kweli kama hujaolewa, alizungumza vile Yason kwa sauti ya furaha iliyokaribia kuangua kilio cha furaha. Nimekusubiri kwa miaka yote hii mume wangu, sikutaka niwe wa kwanza kuvunja ahadi tuliyojiwekea, alizungumza vile Selina kwa sauti ya furaha, na kwa alikuwa anatanua tena mikono yake na kumkumbatia mume wake Bwana Yason. Na hapo ndipo aliposemeshwa tena na yule askari. Mzee, huu sio wakati wa kukumbatiana, zungumzieni haraka kabla bwana jela hajawakuta hapa, alisisitiza vile yule askari, na kisha wakaachiana. Bi Selina akamsimulia mkasa mzima uliomkuta kwamba alishindwa kabisa kumpata na kulazimika kulea mwenyewe ujauzito, na hata alipojifungua na kuambiwa kwamba mwanae amefariki, naye hakuamini kabisa kama ni kweli mwanae amefariki. Akaamua kushinda maeneo ya hospitali akiwa anamsubiri tu mwanae kwa miaka yote zaidi ya 20, ambaye mwanae huyo alianza kumuona akiwa na miaka 9 mara baada ya kuja kuomba chakula pale mgawani kwake, lakini kwa bahati mbaya hakumgundua kwamba ndio mwanae, na mpaka juzi juzi alipojiwa na Lugembe akampatia kazi mbaya ya kufanya mauaji hospitali, na mwisho Jensen akamsaidia na mpaka leo amekutanishwa. Mume wangu, mimi naamini kwamba unatoka hivi karibuni. Mtoto wetu anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha unatoka humo gerezani, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anakiri kwamba kijana wao sasa amekuwa ni mtu hatari sana. Ni maongezi yaliyogharimu nusu saa nzima, na mwisho wa siku amri ya askari magereza ikasikika. Waliagana na kisha Bi Selina kaondoka zake, akimwacha Yason akiwa anarudi kwenye kizimba chake, huku wote wakiwa wenye furaha kweli kweli. Bi Selina alielekea moja kwa moja kwenye mgahawa wake akiwa amejawa na furaha sana siku ile mara baada ya kuzungumza na Yason ambaye ni wazi hata kama wangepishana barabarani hakuwa anamkumbuka hata sura, kwa sababu walikuwa wamekutana usiku mmoja tu, na alikiri kwamba bado alikuwa anampenda sana Yason. Hatimaye nimerudi katika maisha yangu ya furaha, alikuwa anawaza vile Bi Selina ambaye alikuwa anaelekea tu pale ambapo kulikuwa na mgahawa wake. Mwanasheria wa Bwana Dino Mahumba mara baada ya kuingia kwenye ofisi ya RPC na kusalimiana, mwanasheria akaanza kueleza kilichokuwa kimemleta pale. Kwanza nitangulize samahani kwa kukatisha kikao chenu, na kilichonileta hapa ni swala la mteja wangu Dino pamoja na wenzake, Alizungumza vile mwanasheria na kuendelea kuzungumza tu. Mteja wangu hakustahili kabisa kushikiliwa na mhalifu, kwa sababu yeye amevamiwa na mtu ambaye amewekea hayo madawa ya kulevya, na ni wazi kabisa aliyemvamia hata nyie mnamfahamu kwamba ni mhalifu wa kimataifa, anajulikana kama Kapteni Chui Mchafu, na ndiye huyu aliyewawekea madawa ya kulevya. Polisi wenu wameshindwa kabisa kumkamata mhalifu halisi na wakaamua kumsingizia kesi Bwana Dino Mahumba. Alizungumza vile mwanasheria na kusisitiza kwamba mteja wake aachiwe kabla haijawa aibu kwa jeshi la polisi kumsingizia mteja wake kosa ambalo alilifanya nafahamika vizuri kabisa. Wenenda tu, sisi kama jeshi la polisi tutajua nini cha kufanya, alizungumza vile RPC. Na hapo mwanasheria kaondoka na kuacha viongozi hao watatu wakiwa wanaendelea tu kujadiliana. Mara baada ya kufanikiwa kupata pikipiki ya polisi, Inspekta Mchopa akamjulisha Bwana Kidubo kwamba tayari ameshapata pikipiki na sasa alikuwa anaelekea kwenye mgahawa wa Bi Selina pale ambapo alikuwa amemwacha yule mwanamke akiwa na Bi Selina. Hakikisha unamfuatilia kwa umakini mkubwa mno na unapajua ni wapi ambapo anaishi, alisisitiza vile Kidubo kabla hajamaliza kuzungumza. Na hapo Bwana Mchopa akaelekea upande wa hospitali na alikuwa makini kabisa, akaenda kuegesha pikipiki yake kwenye maegesho ya Matumaini ya hospitali na kisha alitoka na kuelekea karibu na uzio wa NPF ambako huko alichagua sehemu ambayo angeweza kuchungulia pale kwenye mgahawa ambako alimwona Bi Selina akiwa peke yake tu. Ah, nishampoteza tayari yule mwanamke, alikuwa anawaza pale Mchopa ambaye alianza kuangaza pande zote za eneo hilo. Ni kweli mita chache mbele kutoka pale ambapo lilikuwepo banda la mgahawa wa Bi Selina kulikuwa na mabanda ya kuuzia matunda. Alikuwa amekaa tu na kuegemea ukuta wa NPF, na huko mara kwa mara macho yake yalikuwa kwa Bi Selina tu. Hapo Mchopa akawa ametulia akiwa anasubiri movement yoyote ya mwanamke yule ambaye alikuwa anamfuatilia. Inspector Christina Benson hakujua kabisa ni saa ngapi alipitwa na usingizi, lakini alikuja kushtuka kutoka usingizini na kugundua kwamba ilikuwa imeshatimu saa 10 kasoro za jioni. Akainuka kutoka kitandani na kisha kuelekea bafuni. Alikuwa na mawazo tu juu ya kuiona ile picha ya mama yake mzazi ambayo Inspector Kidubo alikuwa amemuonyesha. Tina aliendelea tu kuwaza mambo mengi sana kichwani mwake aliyotokea siku ile, na alikuwa anahisi kwamba atakuwa amechokoza nyuki tayari. Hivi ni kweli mamangu atakuwa ni mzima? Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa ameshatoka bafuni ameoga. Akaanza kujiandaa kwa safari ya kuelekea hospitali kumuona baba yake, maana alikuwa anahisi kwamba leo alikuwa anahitaji ulinzi mkubwa zaidi kutoka kwake, na ukichukulia mbali ni kwamba leo alikuwa amevuruga mipango mingi sana ya kina Ganza kwa kukamata mzigo wao wa madawa ya kulevya na kumkamata Bwana Dino Mahumba ambaye ni mmoja kati ya watu wale hatari sana kundi la kina Ganza, na huku ukizingatia kwamba Tina alikuwa ameshagundua kwamba kulikuwa na mahusiano makubwa sana kati ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea pamoja na kina Ganza, kwa sababu hata Kidawa pia aliyebakwa miaka hiyo naye alikuwa anaendelea kuishi mle mle Makimakuluga Motel, licha kwamba sehemu ile katika hoteli ile ndio nyumba iliyotumika kama kubakwa kwake. Sasa iweje aendelee kuishi pale pale? Leo Tina alikuwa amevalia suruali ya jinsi pamoja na t-shirt, na kwa bastola yake alikuwa ameweka kwenye mkanda wa kiuno tu nyuma kabisa ya suruali. Wakati ule alikuwa anakumbuka kwamba hakuwa ameitazama simu yake kwa muda mrefu. Alichukua na kisha kuitazama, na huku alikuwa anatoka pale nyumbani kwake. Tina alipotazama simu yake alikutana na SMS kutoka benki ikimwambia kwamba mshahara wake ulikuwa umeingia, na kwa kuwa ndio zilikuwa ni tarehe za mshahara. Tina akajikuta akiwa anatabasamu kwa akiwa anasimama. Alifungua meseji ile iliyoonyesha kwamba kuna kiasi fulani cha pesa kimeingia kwenye akaunti yake, na ni kile kile cha mshahara wake ambao huwa unaingia kila mwezi. Akarudi ndani kuchukua kadi yake ya benki pamoja na mkoba wake na kisha katoka nje. Jason hata sijui yuko wapi sasa hivi. Leo nitamkodi kabisa, alizungumza vile Tina kwa akiwa anatabasamu. Wakati ule pia alikuwa anachezea simu yake na kuandika ujumbe. Uko wapi sasa hivi? Tukutane hospitali. Aliandika SMS ile na kisha aliituma kwa Jensen na kusubiri hata muda mrefu sana. Majibu yakarudi yakionyesha kwamba Jensen amekubali kuonana na Tina katika maeneo yale ya hospitali. Alichozungumza mwanasheria ni kitu cha ukweli kabisa. Yaani hapa ni bora kumwachia Bwana Dino Mahumba na tena na watu wake wote, kwa sababu wataleta kashfa. Na ukizingatia kwamba wameshaanza kujilinda kwa kusema kwamba wao wamevamiwa tu na mhalifu wa kimataifa, na ambaye zaidi sijui hata ni nani aliyemruhusu huyu mwanasheria kukutana na Dino. Alizungumza vile Haule.
Hebu kuja kwanza tumpigie simu kidogo kwanza afanye utaratibu wa kuachia kina Mahumba ili kusudi wakihitajika tena muda wowote basi wataitwa tu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Alizungumza vile RPC akimwambia staff officer wake ambaye hapo hapo walipiga simu kwa RCO Bwana Kidubo na kumweleza maamuzi hayo ya RPC kwamba kina Dino Mahumba pamoja na wenzake waachiwe huru tu ili jeshi la polisi likiwahitaji kwa ajili ya mahojiano basi wataitwa. Alafu jamani, kuna kitu nilikuwa nataka nisahau hapa. Kuna hizi picha za huyo mwanamke, kuna anayemfahamu hapa? Alizungumza yule bwana Haule huku akiwa anaonyesha picha ambazo zilikuwa zimetumwa na Festo. Watu walitazama zile picha za mwanamke ambaye inasadikika kwamba alikuwa anazungumza jambo na Mchopa, na muda mfupi baadaye akaonekana akiwa anamkimbia Inspector Tina. Huyu mama ni kama naikumbuka vizuri sura yake, alizungumza vile staff officer na wenzake wakamtazama wakiwa wanasubiri maelezo zaidi. Huyu mama ndiyo mama ambaye mara zote amekuwa akimkimbia Inspector Tina, maana ndiye tuliyemuona kwenye kamera za pale hospitali akiwa anahusishwa na mauaji ya yule mwanamke wa ustawi wa jamii. Alizungumza vile staff officer, na hapo ukaibuka mjadala mwingine kabisa juu ya mahusiano ya mama huyu na mkasa wa Captain Chui Mchafu. Mimi nadhani kitu cha kwanza ni kujua huyu mama ni nani na anaishi wapi. Huo ndio ulikuwa ni ushauri wa Bwana Haule, na swala hili liliwa na umakini wa hali ya juu sana, na sijui kabisa kwamba anafuatiliwa. Na mkumbuke kwamba Captain Chui Mchafu anawatazama watu wake kwa umakini mkubwa sana. Aliendelea kushauri vile Bwana Haule kabla hawajamaliza kikao chao na kutawanyika. Inspekta Hamisi Mchopa akiwa amesimama tu pale kwenye ukuta wa NPF anafuatilia nyendo za Mama Tina. Mara kama Inspekta Tina akiwa anakuja katika eneo hilo la kuelekea pale mgawani kwa Bi Selina, ambapo alipokelewa vizuri kabisa na kuonekana wakizungumza hili na lile, na huku alikuwa anacheka kwa furaha tu. Hasa Bi Selina alikuwa anaonekana kuwa na furaha zaidi. Lakini yule mama ambaye alikuwa ameambiwa kwamba mfuatilie alikuwa bado amekaa pale pale, alikuwa amejiziba zaidi na vitege vyake. Hilo likampatia mashaka sana Bwana Mchopa ambaye alikuwa ameendelea tu kutulia pale akiwa anasubiri mama aanze kuelekea upande ambako alikuwa anaishi. Na wakati ule ule Mchopa akaliona gari la Inspekta Daniel lilikuwa linapitiliza na kwenda kusimama kwenye maegesho ya magari ya NPF karibu kabisa na baa ndogo iliyopo katika eneo hilo, na kisha akamwona Daniel akiwa anashuka na kuingia pale baa. Taarifa za kuachiwa kwa Bwana Dino Mahumba zilitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na huko katika maeneo ya Makuluga Motel walikuwa wanaonekana waandishi wa habari wakijitegemea ambao walikuwa wanatoa habari zao kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kati ya watu waliokuwa wanafuatilia habari zile, mmoja wao alikuwa ni Jason ambaye alikuwa ameegesha gari lake maeneo ya katikati ya mji, yani pembezoni mwa soko kuu. Sasa wameingia pabaya sana hawa, na atatamani hata angebakia kwenye mikono ya polisi. Alikuwa anawaza vile Jason kwa akiwa na tabasamu kidogo. Jason ambaye alikuwa ameshiwa na SMS ya Tina alitaka tu kukadiria muda kusudi kila kitu kiende kama ambavyo alikuwa amepanga bila kuvuruga mambo, na hiyo ilikuwa ni pamoja na kuonana na Tina. Jason akaondoa gari yake na kuingia barabara kuu, na kisha alifuata uelekeo wa Makuluga Hoteli. Alitumia dakika chache tu kufika pale Makuluga ambako hakusimama. Aliendesha gari moja kwa moja kwenda kusimamisha kwenye maegesho ya Mwembeni Pub, na kisha alitulia kwenye gari na kuendelea kutazama mlango wa Makuluga Hoteli ambako huko aliona kuna pilika pilika zilikuwa zinaendelea, na sehemu hizi mbili zilikuwa zimeshaanza kuchangamka tayari, hasa mida kama hii ambayo watu wengi walikuwa wanatoka makazini na kuja kupata moja mbili pale. Na kwa tarehe hizi za mwisho wa mwezi mishahara ilikuwa imeshatoka. Ndio kabisa watu wengi walikuwa wanafika pale Makuluga kwa ajili ya starehe. Jason aliendelea tu kutulia ndani ya gari lake akiwa anatazama mlango wa Makuluga, na mara kwa mara alikuwa anatazama padi yake ambayo alikuwa ameilaza tu kwenye siti ya pembeni yake, ambayo hii ilikuwa inaonyesha kidoti chekundu kikiwa maeneo ya hospitali ya mkoa, na pia alikuwa anatazama saa juu ya padi hiyo ambayo ilikuwa imechomekwa tu ya foni zake ambazo alikuwa amepachika masikioni mwake, na alikuwa anafuatilia mazungumzo ya Tina pamoja na mama yake Bi Selina pale mgawani. Mpango wa Jason ni upi mara baada ya Dino Mahumba kuachiwa na jeshi la polisi? Na ameshajisemea kwamba sasa wamechokoza pabaya. Inawezekana Dino Mahumba akatamani kama tu angeendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Tukutane katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.